Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni taarifa za kupotea mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, Abdul Nondo. Inasemekana ni usiku wa jana kwenye majira ya saa 5 saa 6 jamaa huyu alitoweka na hajulikani aliko. Inasemekana kabla ya kutoweka jamaa huyu alilefti katika magrupu yake yote ya mtandao wa WhatsApp. Hivyo kitendo hicho kiliwashtua wengi na kujiuliza ni kwa nini jamaa huyo kalefti katika magrupu yote. Na walipojaribu kupiga simu yake haikupokelewa. Inasemekana kabla ya tukio hilo kutokea, Nondo alituma SMS kwa rafiki yake wa karibu, akamwandikia kwamba yupo katika hatari kubwa, na baada ya hapo hakupatikana hewani hadi sasa. Taarifa kutoka kwa afisa habari wa mtandao ya wanafunzi zinasema ni kweli hajulikani yuko wapi mpaka sasa. Hata walezi wake, mama na baba yake mdogo, hawajui yuko wapi. Viongozi wa mtandao wa wanafunzi wamefika katika kituo cha polisi kilichopo katika eneo la chuo cha Dar es Salaam, I mean ndani ya UDSM, na kutoa taarifa juu ya kupotea kwake. Na kama tunakumbuka siku chache zilizopita baada ya kufariki Akwilina, Abdul Nondo ndo alikuwa mstari wa mbele kuongoza ama kutoa matamko kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyo Akwilina. So hatuelewi ni nini ambacho kimemsibu jamaa huyu, hatuelewi ni nini shida imempata jamaa huyu. Basi endelea kufuatilia katika ukurasa huu chochote ambacho kitaendelea kuhusiana na Abdul Nondo ambaye ni mwanafunzi wa UDSM, lakini na pia ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Subscribe sasa katika ukurasa huu ili uendelee kupata more updates ambazo tutazipata kuhusiana na jamaa huyu. Chao.